Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenituma na amenipa ujumbe kwa ajili ya waimbaji wa Injili katika kanisa la Tanzania, wacheza vyombo, viongozi wa kikundi cha sifa na kuabudu katika taifa liitwalo kwa jina Tanzania. Waimbaji mnisikilize, viongozi wa kanisa katika huduma ya uimbaji, waimbaji binafsi, kwaya, bendi na wacheza vyombo ndani ya kanisa la Mungu Tanzania, nisikilizeni. Bwana amenituma na ujumbe huu, na ninakumbuka Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abraham, Mungu wa Israel, kwa sauti kutoka mbinguni alisema nami, na nilisikia sauti ikisema nami, sauti ya Mungu wa mbingu na nchi, sauti ya Kristo ikisema kwa kanisa la Sardis. Papo hapo Mungu wa mbinguni alinifanya nielewe kwa njia ya Roho Mtakatifu kwamba anasema na waimbaji katika kanisa la Tanzania, na akanielekeza kusoma maandiko haya, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, uyaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike haya na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao chafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wasikilizaji, waimbaji katika kanisa la Tanzania, wacheza vyombo, waimbaji wa bendi, waimbaji binafsi, Bwana amenituma na maonyo haya kwako, na unisikilize kama Bwana aishivyo kutoka katika kinywa chake mwenyewe. Waimbaji na huduma ya uimbaji katika kanisa la Tanzania wameanguka katika dhambi zifuatazo. Hizi ndizo dhambi zimeliharibu kanisa la Bwana katika huduma ya waimbaji Tanzania. Waimbaji wa binafsi, waimbaji wa kwaya, bendi, wacheza vyombo. Haya ndiyo mambo mmeyatenda kinyume na Bwana. Bwana amenituma kwenu na maonyo kwamba mtubu na mrejee, maana ana haja na kutengeneza huduma ya uimbaji ifanane kama alivyotaka na kuliandaa kanisa kwa ajili ya uamsho na uvuvio wa nyakati za mwisho, na hata baadaye lipate kuurithi ufalme wa mbinguni. Zinaa na upotofu wa maadili katika madhabahu katika kanisa la Tanzania. Waimbaji mnafanya zinaa, mmepotoka kimaadili katika madhabahu ya Mungu. Mmebadili madhabahu ya Bwana, imekuwa ni ya uzinzi, uasherati, ukahaba na mambo kama hayo. Mnavaa vibaya, maadili yenu, tabia zenu, maadili yenu yamekuwa ni mabaya katika madhabahu ya Mungu. Ameyaona haya kutoka mbinguni na amenituma akiamka mapema kwa kinywa chake ili awaonye na kuwaambia mgeuze na mkarejee njia ya kweli. Waimbaji wamekubaliana na mitindo na fasheni za dunia hii. Waimbaji wamekubaliana na mitindo na fasheni na njia za dunia hii. Ukiangalia waimbaji wa nyimbo za Injili, hakuna tofauti na wasanii wa nyimbo za dunia. Hakuna tofauti na wapagani wanaoimba nyimbo za dunia. Bwana amenituma na onyo lake kwenu.
Kwamba geukeni, maana mmefuata mitindo ya dunia, mmekubaliana na dunia na njia zenu zimekuwa njia za dunia hii. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili itakueleza mambo hayo. Udunia umevamia uimbaji katika kanisa la Tanzania. Hakuna tofauti kati ya waimbaji wa nyimbo za dunia za mataifa na waimbaji wa nyimbo za Injili. Na amesema kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Paulo anawasihi Warumi na kuwaambia, na wasihini katika Bwana kwamba muitwae miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu iliyo hai ya kumpendeza Bwana. Wanasema ndiyo ibada yenu yenye kupendeza. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Hakika imefika mahali ambapo kanisa la Tanzania waimbaji wa Injili ni kama watu wa mataifa. Hakuna tofauti na watu wanaoimba kwenye baa na disco na wanaoimba katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Mavazi ya kikahaba madhabahuni, mavazi ya kikahaba madhabahuni. Kumekuwa na mavazi ya kikahaba katika madhabahu ya Mungu. Waimbaji wamevaa kikahaba, mifano minisketi, nguo zinazoacha vifua wazi, mipasuo ya aibu. Unakuta watu makwapa yako wazi, vitovu viko nje, nguo zinabana na kuonyesha maungo halisi ya miili yao, hasa wanawake na wanaume wengine wapo kufanya mambo haya. Wanawake wanavaa kama wanaume, wanaume wanavaa kama wanawake. Bwana amenituma na amenionya, ameniambia nilionye kanisa lake, nilionye taifa hili, niwaonye waimbaji, waimbaji wa sifa, bendi na waimbaji wa namna zote katika kanisa la Tanzania. Bwana ameniambia niwaonye mapema kabla siku ya Bwana haijaja, siku itishayo, siku ya utusitusi, siku ya giza. Ameniambia niwaonye, anataka kurejesha waimbaji, maana huu ndio wakati wa mvua ya nyakati za mwisho, ile mvua ya Roho Mtakatifu. Mmevaa kama makahaba madhabahuni, mna mavimini, makwapa yapo wazi, mipasuo ya aibu, nguo zinaacha viungo vinaonekana nje, vitovu vipo nje, nguo zinabana na kuonyesha maungo halisi ya mwili. Na wanawake wanataka kuvaa kama wanaume, wanavaa kama wanawake wanavaa kama wanaume, wanaume wanavaa kama wanawake. Ameniambia niwaonye mapema, saa yaja mtu hatafanya kazi. Imarisheni mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana Bwana amewaona na amesema kutoka mbinguni, akinituma mapema na kuamka. Bwana hafanyi jambo katika dunia isipokuwa amewatuma watumishi wake hao manabii. Waimbaji wamependa fedha, waimbaji wamependa fedha. Imefika mahali huduma zenu hamtoi kama mlivyoitwa. Sasa ni fedha, fedha, fedha. Ili uimbe, ili utumike, lazima upewe kiwango fulani cha fedha. Ole wenu waimbaji wa Tanzania, wacheza vyombo wako hivyo. Mmefika mahali huduma hii mmeifanya biashara, mmeacha kuhubiri Injili, sasa mnatafuta fedha na muibadilisha huduma kuwa ni biashara. Sasa Bwana amenionya, amelionya kanisa, amewaonya waimbaji na amenituma mapema na kuniamsha niwaonye na kuwaambia iliyo kweli. Mungu alilikabidhi taifa hili wito mkuu wa uimbaji, lakini mmeunajisi. Ninyi ni kama Yuda katika taifa la Israeli. Mwanzo ile 49 mstari wa 8 hadi 12. Ninyi ni kama Yuda, mlichaguliwa, mliteuliwa, mliitwa na Mungu kwa habari ya uimbaji, lakini mmeunajisi wito mkuu wa uimbaji kwa mambo ambayo nimeyataja: zinaa, maadili mabaya, kufuata dunia na kufanana na dunia, mavazi ya kikahaba madhabahuni. Mmependa fedha, mmenajisi wito ambao Bwana aliwapa. Na kama Bwana aishivyo, Bwana ameniambia niwaonye na niwaambie mapema kwamba mmeiacha njia ya Bwana, mmefanya isivyo. Na hizi ndizo dhambi ambazo zinaandama huduma hii katika taifa la Tanzania, dhambi ambazo zimeandama huduma ya waimbaji katika kanisa la Tanzania. Zinaa, kiburi, zinaa imo katika huduma ya waimbaji Tanzania. Uzinzi, uasherati, ukahaba na mengine mengi yamo katika uimbaji wa kanisa la Tanzania. Zinaa. Cha pili ni kiburi. Waimbaji wana kiburi sana, hawasikii, hawaambiwi, hawaelekei, hawawezi kuonywa, wanajisikia, hawashuki. Wengine hata hawana wanaofundisha kiroho, wanajiendesha tu, Wana kiburi sana waimbaji wa Tanzania, hawalisikii neno la Mungu. Ni watu wanaopenda kujitukuza. Waimbaji wana kiburi sana, wamependa fedha. Waimbaji wa Tanzania, mmefika mahali mkauacha wito wa Bwana wenu Yesu, wito ambao Bwana aliwakabidhi kwa njia takatifu sana, na akawajaza Roho Mtakatifu akawapaka mafuta mfanye uimbaji, lakini mmeipenda fedha. Ibada ya sanamu pia imekuwa ndani ya kanisa la Tanzania. Ibada ya sanamu katika uimbaji ndani ya kanisa, mmeabudu fedha, mnaabudu vitu vingine. Mmefika mahali mmeitukuza huduma kuliko Kristo mwenyewe, mnaabudu vitu visivyoumba mbingu na nchi. Waimbaji wameingiza ibada ya sanamu ya upendo wa fedha na roho ya dunia, mavazi mnayoyavaa, mitindo mnayoishi, namna mnavyojiendesha, mmejaa roho ya dunia. Kumbuka, roho ya dunia inakaa katika mambo machafu ya dunia hii, uzinzi, uasherati, namna ya kuvaa, namna ya mnavyoonekana, mifumo mnayo, namna ya uvaaji wenu, namna ya kujitengeneza. Mmekaa kidunia sana na mmefika mahali hakuna tofauti kati yenu na watu wanaocheza kwenye baa na wanaoimba kwenye baa na miziki ya dunia. Mnafanana, ni kitu kimoja. Ni kwa sababu ya roho ya dunia, roho isiyo mcha Mungu. Mmefika mahali waimbaji mmevamiwa na roho hii ya dunia. Viongozi wa sifa na kuabudu na waimbaji katika kanisa la Tanzania wamefika mahali hawajamruhusu Roho Mtakatifu kuwaongoza katika huduma. Yaani wanafanya tu huduma kwa sababu wanataka wafike mahali, wanataka watoe CD, wanataka watoe nyimbo, wanataka sijui wafanye nini. Inashangaza. Yaani mmefika mahali waimbaji wa Tanzania hamruhusu Roho Mtakatifu kuwaongoza tena hata katika sifa na kuabudu. Mnaendesha huduma kwa akili, kwa utaalamu wa vyombo tu. Tunajua kucheza mziki, tunajua kupanga sauti, lakini maelekezo ya Roho Mtakatifu mmeyakataa. Mnaimba mnavyotaka, mnaendesha huduma mnavyotaka ninyi. Ukitaka kutoa CD hautafuti uso wa Mungu, unataka tu utoe kwa sababu unataka uende sokoni. Mwisho unafanya vitu ambavyo havifanani na Mungu, haviendani na Mungu. Ukitaka kutoa CD nyingi, ukitaka kuimba nyimbo nyingi, wafikie watu, uwe maarufu. Umaarufu hautakupeleka uzimani, na umaarufu hautambuliki kwa Mungu. Mungu anatambua njia zake katika kazi na huduma ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Ameniambia niwaambie waimbaji mtubu na kurejea. Najua mnasifiwa sana, mnaimba sana, mnafanya mambo mengi. Kazi yenu ni njema, sawa, kama Biblia isema, lakini baada ya kusema kazi yenu ni njema, amenionya niwaambie, ondoeni uchafu huu ambao umetajwa katika madhabahu. Ondoeni uchafu wa uzinzi, uasherati, maadili mabaya, mitindo ya dunia, mavazi ya kikahaba, kupenda fedha, ibada za sanamu, kiburi, roho ya dunia. Ondoeni mambo haya katika uimbaji wa Tanzania, katika huduma ya kanisa la Mungu. Mungu amewaita, lakini msipotii sauti hii na kugeuza na kuacha mambo machafu mnayoyafanya katika madhabahu, hakika Bwana amenituma, naye amenituma niwaonye, niwaambie mapema kwamba saa imefika. Anasema mgeuke, anasema mrudi, asema Bwana majeshi, geukeni, rudini, acheni mambo haya yote mnayoyafanya. Na Bwana amesema katika jina la Yesu, amen.